Viwanja hivi vilikuwa vinamilikiwa na mama mmoja anaitwa Anet miaka 95. Baadaye akafutiwa, akaenda mahakamani akashinda kesi. Tokea mwaka 97 anafuatilia viwanja vyake mpaka leo. Na hapa katikati kuna watu wengine walipewa umiliki, lakini serikali baada ya kugundua mama Anet ana haki ikawafutia zile hati. Sasa katikati ya mama Anet kupewa haki yake na mama Anet mwenyewe akaingia Paul Mushi akavamia viwanja hivi. Na bwana Hafidhi hapa yeye anamtambua Paul Mushi ndiyo mmiliki na ndiye alimpangisha. So kwanza Hafidhi hana kosa lolote, lakini alikuwa anajua Mushi na wamiliki viwanja hivi. Huyu mama toka 97 mpaka leo mwaka 2024 anapambana kutafuta haki yake. Lakini haki hii hawezi kuipata kwa sababu kuna mtu anaitwa Paul Mushi ambaye ndio mwamba wa viwanja huko Mikocheni na Mbezi Beach amevishikilia. Kwa nini tumekuja hapa? Tumekuja hapa kwa sababu kuna maeneo mengine wako ndugu, jamaa, marafiki wanapiga simu baada ya kuona waziri tu alitoa maelekezo ya Mushi kuchukuliwa hatua za kisheria. Wanaamini kama vile ni kitu unafanya kwa nafsi yako. Kumbe tunafanya hivi katika kutafuta haki za watu. Wako watu wengi wanalia machozi, iko mioyo mingi imevunjika kwa sababu tu Mushi yeye ana nguvu ya kuweza kuingia sehemu yoyote na kufanya chochote. Sasa hapa leo tumekuja muone, na sio sehemu moja. Tokea Mushi akamatwe, Watanzania wengi wamekuwa wakipiga simu, wengine ofisini kwa kamishna ambao wamedhulumiwa ardhi. Nia yetu sisi ni kutekeleza maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunaondoa dhuluma za ardhi. Mtu aliyopata ardhi kwa haki, iwe anamiliki kiasili, anamiliki kwa leseni ya makazi, anamiliki kwa muktasari, anamiliki kwa ofa au kwa hati, amiliki kiwanja chake. Na mtu yeyote aliyemvamia ampishe, ili kila mtu na nchi hii ambayo inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Watanzania wameandika katiba, bunge lao limetunga sheria, maanake Watanzania ndio wameandika bunge. Serikali kazi yake ni kusimamia zile sheria. Kwa kazi yetu sisi ni kusimamia sheria hizi ili kila mtu apate haki yake.
Huu mgogoro kama ambavyo tumeona una miaka zaidi ya 30. Na leo hii mama yetu hapo anaenda kupata haki yake. Kwa hiyo tutakachofanya sisi sasa kwa eneo hili ni Jumatatu tutawaitisha hao wote ambao wamepangishwa na Mushi, ambao wamewapangisha kwa kinyume cha mujibu wa taratibu na sheria. Alafu tukishazungumza na hawa na tunasukumana ili hati sasa ya mmiliki halali mama yetu hapa aweze kuandaliwa. Akishaandaliwa hati yake, tutamuunganisha na hawa wapangaji kwamba sasa watoke kwenye upangaji kwa Mushi waende kwenye upangaji kwa mmiliki halali. Alafu tutakapokamilisha haya mazungumzo ya kuwaleta wapangaji na mama yetu kupata hati yake, tutakuomba uje umkabidhi hapa, ikiwa ni ishara ya kuonyesha mgogoro umeisha na kwamba sasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuendelea kutatua migogoro ya ardhi kwa haki kwa wakati yaendelee kutimia.
Mimi naitwa Fidi Msoma, ni mpangaji wa Mushi ambaye kanipangisha hapa. Nafanya biashara kama mnavyoona ni gereji, najitafutia riziki
Na umekuwa hapa labda kwa muda gani mpaka sasa?
na miaka minne,
Na una mkataba na Mushi.
Na mkataba na Mushi.